SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Jioni hii ya leo ni mwendelezo wa kile ambacho tulikuwa tumekianza jana. Na jana tuliangalia habari ya mume na vitu ambavyo kiuhalisia vyafaa mume anapotaka kurekebisha ndoa yake kujua ana wajibu gani, yeye ni mtu wa aina gani nyumbani. Na tukasema baba ni kichwa cha familia. Unapokuwa kichwa, wewe ni kiongozi, unatoa mwongozo. Na siku zote kama unatoa mwongozo, tukasema lazima uwe mfano katika mwongozo ulioutoa. Huwezi ukasema hiki alafu unafanya tofauti. Lakini tukasema baba anayetamani familia yake iwe bora lazima ajifunze kujali familia yake. Lazima awe mtu mwenye huruma, anayeonea familia na kuona pale panapostahili namna ya kuinusuru familia kutoka kwenye karaha. Lakini tukajifunza ni mlinzi wa mke wake, humpenda lakini huhakikisha anampa mahitaji yake yote anayostahili. Na hii tukasema wako watu ni kama reserve uwanjani, wana troti kuhakikisha unafanya kosa, wao wanaingia uwanjani. Sasa kwa upande wa wanaume tukitumia siku nyingi tunaweza hata tusimalize. Lakini leo natamani niende kwa wanawake. Mwanamke anafaa kuwa mtu wa aina gani kwenye ndoa? Ni vitu gani vya kuzingatia mke kama mke? Na mwongozo wetu unatoka kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ya 5 ile fungu la 23, ambapo Biblia inasema, enyi wake watiini nani? Waume zenu kama kumtii nani? Kumtii Kristo. Maana yake ni nini? Kanisa lolote la Kikristo, kanisa lolote yafaa, na ndivyo ilivyo, kuishi kulingana na miongozo aliyoitoa Kristo. Na kwa Kristo hakuna swala la demokrasia sana. Ishu ni moja. Kristo alisema ndiyo kiongozi wetu, mwongozo ni huu, yafaa tufate katika maandiko yake peke yake. Utii huo ambao kanisa liko nao kwa Kristo ndio ambao unazungumzwa hata katika mahusiano kati ya mume na mke. Sasa natamani niwape utangulizi huu akina mama. Juzi wakati tunazungumza tulisema ndoa hujengwa kwa hekima. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Alafu mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba kwa mikono yake mwenyewe, lakini mwanamke mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Sasa hapa nazungumza na wale ambao wako kwenye ndoa na wale ambao bado hawajaingia wanategemea kuingia. Iko siku nitazungumza, naelewa wako wazazi ambao ndio baba ndio mama. Liko somo lao linakuja kwenye mfululizo huu tunaokwenda nao. Leo nianze na hawa. Natamani nikupe mambo yafuatayo. Mkishaingia kwenye ndoa, ndoa ina hatua 4 mkiwa kwenye ndoa pale. Naomba unisikilize kwa makini. Hatua ya kwanza, mke na mme huwa wako honeymoon. Si mnaijua honeymoon? Wanaoijua wanyooshe mikono. Basi hicho Kiingereza mkielewi. Huwa wako kwenye kitu wanaita fungate. Saa hii mapenzi ni motomoto. Yaani saa hii hauwezi kuona ubaya wa mwenzako. Ni saa ambayo mapenzi wanasema yako mubashara. Baba akiangalia mke wake anamuona ni kiumbe aliyezaliwa jana, bado mbichi, safi kabisa. Na mama naye hivyo hivyo. Ni kipindi cha kuvutia, kipindi cha hamu, ambacho hiki kipindi kama wanandoa wakikithamini kwa maombi mengi, kuna uwezekano kikawa kipindi cha muda mrefu sana. Baada ya hicho kipindi huwa kinakuja kipindi ambacho uhalisia wa mke na mume unaonekana. Yaani yale ambayo ulikuwa udhani, madhaifu ya mwenzako unayaona. Unakutana na ndume ndio saa sasa inakoroma vizuri. Huenda ulikuwa uelewi kwenye honeymoon, hata huko kukoroma ulikuwa ukusikii. Lakini sasa kwa sababu tuko kwenye maisha ya kawaida inageuka kuwa kero. Ndume inapandisha trekta, inaenda mlimani, inasinzia, inarudi, inakwenda inasinzia, na hujazoea. Sura yote ya mume, sura yote ya mke ndio unaiona. Ni kwenye hiki kipindi unasikia watu wanasema, laiti ningejua nisingalioa hii sampuli ya mtu. Kwa sababu kuna vitu ulivyotegemea kutoka kwake unaanza kuona tofauti tofauti. Honeymoon imeisha, mko kwenye hiki kipindi. Ni katika kipindi hiki mambo huwa yanakuwa magumu.
kwa sababu tabia zinapishana. Mnapohama hicho kipindi, mkifanikiwa kukipita, huwa kina matokeo yake. Matokeo yake yanakupeleka hatua ya tatu, ambayo ni ipi? Ni kipindi ambacho kwenye ndoa unaanza kusikia hizi kauli: mimi hiki ni changu, fedha yangu, nyumba yangu, hata mimi nina kwetu. Sio kama ninaeleweka au ninawachanganya. Ukitoka kwenye honeymoon, mapenzi yakiisha, tunaenda kwenye kipindi ambacho tunasomana. Tukishasomana unagundua uliyekuwa naye huenda sio. Ni kipindi kigumu. Na ni katika kipindi hiki ambacho watu wengine wanafanya maamuzi ya kuachana, ya talaka, kwa sababu anaona huyu niliye naye siwezi kwenda naye. Lakini wengine kwenye hiki kipindi akigundua sawa udhaifu wa mwenzangu ni huu na mimi udhaifu wangu ni huu, akiunganisha pamoja akawa na akili, huwa wanaenda kipindi cha nne ambacho hapa ndipo wanafanana. Ndio ile saa ukienda kwa mume ukimwambia jambo, ukidhani ukienda kwa mke atakwambia tofauti, ukienda kwa mke unakuta majibu ni yale yale, kwa sababu walivuka kipindi kigumu na sasa wamegundua kwa tofauti zetu hizi tunaweza tukaishi nini pamoja. Tuko pamoja ndugu zangu? Sasa kama mwanamke uliyeko kwenye nyumba, lazima uelewe mko kwenye kipindi gani, na ujenzi wa ndoa hiyo uko mikononi mwako. Bwana asifiwe. Sasa sikia, natamani kwanza kwa kina mama muelewe kwanza wanaume ni watu wa aina gani. Muda mwingine yawezekana umeolewa na hiyo ndume, lakini hujawahi kuelewa kwamba ni sampuli gani ya binadamu unayeshughulika naye. Nitakupa sifa chache kwa siku ya leo kabla sijaongelea sifa zako, sifa ambazo mwanamke anatamani awe nazo. Mwanaume siku zote, msomaji, Mithali sura ya 31 fungu la 23, tutasoma 28 na 29 kwa haraka. Sifa ya mwanaume cha kwanza kabisa huwa ni mtu anayependa kwa asili kujulikana nje ya nyumba yake kwamba yeye ni mwanaume. Bwana asifiwe. Sijui kama mnanielewa hapa. Yaani kama hujaelewa, mwanaume yeyote akiwa nje anataka atambulike kwamba yeye ni mwanaume. Hiyo ni sifa yao kabisa. Na anaanzia wapi msomaji? Mithali sura ya 31 fungu la 23, tutasoma 28 na 29 pia.
Neno linasema mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi.
Naam. Bwana asifiwe.
25.
Swali langu, subiri kwanza. Tutasoma hapo alafu tutaenda 28 na 29. Hiyo hiyo 24 ndio kwambia. Mume wa huyu mama mwenye hekima anajulikana wapi? Mbona hamsemi?
Malangoni,
Anajulikana wapi?
malangoni,
Watu wanamfahamu. Mke yeyote mwenye hekima, utakayoyafanya unamfanya mume ajulikane wapi? Malangoni.
malangoni.
Watu wamfahamu kwamba iko ndume, na mimi nikipita najua nina mke. Hebu soma fungu la 28 na 29.
Wanawe huondoka na kumuita heri,
Sawa, huyu mama mzuri huyu.
mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema
Mwanaume anasemaje? Binti za watu wamefanya, lakini
mema, lakini wewe umewapita wote.
hayo maneno anamwambia nani?
Mkewe.
Sikiliza, Bwana asifiwe.
Amina.
Unafikiri anaweza akajigamba hayo maneno kwa watoto wake? Akiwa nje na lugha anazozisikia za mke wake zinampa yeye kujua kwamba mimi ni ndume. Wanapenda kutambulika. Lakini jambo la pili ambalo natamani uelewe, mume uliye naye ana matamanio fulani kwenye maisha yake ambayo kuna uwezekano wewe huyajui. Wanaume, ni kweli au nimekosea? Mwanaume yeyote ana matamanio yake. Yaani kuna kitu ambacho anatamani awe kwenye hatua fulani kimaisha, anatamani awe kwenye hali fulani ya kimaisha, ana status fulani, anatamani jambo, lakini kuna uwezekano wewe mke usifanye nini? Usijue. Nitakupa mfano. Kuna muda unaweza ukamwona anafanya kazi sana kwa juhudi, unadhani anatafuta fedha, lakini kumbe kuna jambo fulani analopambana nalo na anataka awe kwenye kiwango fulani pasipo wewe kufahamu. Sasa nikupe siri kwenye jambo hili. Wako wanaume wanafanya kazi fulani na zinawapa furaha, ila wewe mama yawezekana haikupi nini? Haikupi furaha. Ikiwa atapata furaha kwenye kazi yako, siri ni hii, na wewe unapaswa uwe na furaha.
Ukiona kazi anayoifanya haimpi furaha, ndipo ambapo unatakiwa uingie na kumsaidia. Maana yake ni nini? Ikiwa unapenda ndoa yako isimame, ni vema sana ukaelewa hali au matamanio ambayo mume wako anayo, na huenda asikwambie chochote, lakini anaweza akawa anafanya kazi muda mwingine anafikiria. Kwa mfano, niko hapa ninatamani ningepata kacheo fulani ka juu, lakini mimi mke wangu sijafanya nini? Sijamwambia. Au hapa nilipo ningetamani niwe na nyumba ya aina hii, mke wake hajamwambia. Muda mwingine anafanya kazi, anafanya majukumu yake, unashindwa kumuelewa kwamba ni wa aina gani. Lakini pendekezo ninalotaka kuambia jioni ya leo, mwanaume yeyote ndani yake ana matamanio ambayo anatamani aweze kufika. Jambo lingine ambalo natamani uelewe kwa mwanaume yeyote ambalo anakuwa nalo, wanaume wengi si wepesi sana wa kuzungumzia matatizo yao. Bwana asifiwe. Na muda mwingine si vema sana kumchokonoa chokonoa. Tutakuja tuzungumze tunapoanza hizi za kina mama, ni nini ambacho unatakiwa uwe nacho. Cha kwanza, mwanamke, ukitaka ndoa isimame, mpe heshima mume wako. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa nini? Biblia imempa hii ndume jukumu la kuwa kiongozi wa familia. Siku zote kuwa kiongozi kwenye familia ni jambo ambalo inakulazimu mke utunze heshima hiyo. Na kama ukimvunjia heshima, hatosita kufanya chochote. Wanaume walioko hapa nafikiri wanaweza wakaelewa. Huwa kuna karungu wamekashika. Hata kama ni Mkristo wa aina gani, ana dini iko vizuri, kuna batani ukiminya ndio unaelewa kwamba ni kichwa cha familia au sio kichwa cha familia. Sasa usiende huko. Siku zote elewa kwamba hiki ni kichwa cha familia. Jukumu langu ni kumpa heshima kama kiongozi wa familia. Kuna saa atatoa mwelekeo kwamba familia itapita hapa, na ukishagundua ametoa mwelekeo, hata kama kakosea, kuna namna ya kumrekebisha mzee. Bwana asifiwe. Sio kukimbilia tu. Alafu mbele ya watoto utakung'utwa kibao na biashara yako imeishia hapa, na alichokisema lazima kitekelezwe. Sasa wengi wetu huwa tunaingia kwenye marumbano na hawa watu kwa sababu unadhani na wewe hicho unachokitafuta ndiyo mamlaka yako. Kama mwanaume amesema hili liwe hivi, yafaa kumpa heshima, alafu utafute namna bora ya kumshauri. Bwana asifiwe. Usikimbie moja kwa moja tu, atakuletea tabu. Na siku zote kuna maneno muda mwingine huwa yanatamkwa ambayo yakitamkwa tu moyo wa mwanaume huo unakuwa kama vile umekata mapya. Kwa mfano, kuna akina mama unakuta anamwambia mume wake hivi, wewe kweli ni mwanaume? Kama wewe ni mwanaume niguse. Huwa mnayasikia? Huoni wanaume wenzako wanavyofanya? Wanaume tunakubaliana hapa, hakuna kitu kibaya. Ninakupa siri wewe mwanamama, ogopa kugusa hicho kitu, kwa sababu hapo ndipo wanaume wake ulipo. Alafu wewe unataka utesti, utakutana na tsunami ambayo hujawahi kukutana nayo. Unasikia anakuambia, oh, wewe ni mwanaume. Kwa nini hapa nyumbani usionyeshe kwamba wewe ni baba? Hata kama hana kazi, yupo tu. Kitendo kwamba ndiye baba na ulikubaliana naye yatosha, uwe na break. Na haya maneno yamekuwa na tabu sana kwenye jamii, na muda mwingine yameleta faraka, yameleta ugomvi kwenye ndoa nyingi. Lakini jambo lingine ambalo natamani sana akina mama mlielewe kwenye ndoa, jifunze kama mke kujijali wewe na kuijali familia yako. Bwana asifiwe. Jijali, usijiachie eti kwa sababu nimeolewa. Umejiachia mpaka basi. Ile mwinjilisti aliyokuwa anaisema jana, hata kapoda tu kupaka tabu. Ngoja nikupe siri, siku zote kama mjui, mwanaume anapenda mke smart. Bwana asifiwe.
Amina.
Kama kuna ndume inapenda mke mchafu, Huyo naye nenda kanisani wamuombe. Kuna sehemu hapa, ngoja nimalize kabisa. Siku zote mwanamke jifunze kuwa mtu wa mpangilio. Mwanaume yeyote hata kama yeye ni mchafu anapenda mwanamke msafi. Bwana asifiwe.
Amen.
Anapenda akute kitanda kimetandikwa. Anapenda akute meza imekaa mkao. Akiingia sebuleni anajua ameingia wapi. Sasa wewe umekaa toka umeolewa, kila siku unakwenda namna hii, ukiulizwa nanyonyesha. Hata wanaonyonyesha wanaweza wakajijali. Bwana asifiwe. Sasa mwanaume akija akikukumbatia hivi anakumbuka ni harufu ya maziwa ya mtoto. Sasa naye atageuka kuwa katoto. Jijali. Ukweli ni kwamba ni ngumu sana kumjali mtu mwingine kama we mwenyewe huwezi ukajijali. Na kama huwezi ukajali maisha yako na furaha, ni ngumu sana kuambukiza furaha hiyo kwa watoto wako. Bwana asifiwe. Hamjawahi kuona mama mchafu na katoto nako kanapita mkondo ule ule? Hamjawahi kutana nao? Wapo.
Wapo.
Hapa naona hawajaja leo. Bwana asifiwe. Hapa hawapo. Lakini ni ngumu. Kama we umeshindwa, ni ngumu kuambukiza hilo jambo kwenda kwa watoto. Watafiti wanasema tiba ya mume ni pale ambapo mke atarekebisha mudi yake kabla ya mume kurudi. Sijui lugha nitumie lugha gani. Yaani mwanaume anapotoka kwenye utafutaji anarudi nyumbani kichwa kimefanya nini? Sijui kama hapa sema kichwa kimefanya nini? Kimejaa. Anachotamani, ukienda ofisini huwa kuna wale mnaita wanaitwa tumeshazoea wote wanaita reception. Si wote huwa tunafikiaga. Ukienda hoteli si kuna wale wanaopokea, wahudumu wanaopokea, wa mapokezi, wale wa mapokezi, si wote tunawafahamu. Sasa ukikutana na mhudumu mapokezi akakupokea kwa design isiyo, umo hotelini utaingia. Mnanielewa vizuri? Siku zote mwanaume ke unatamani ndoa yako iwe bora. Nakupa pendekezo, siku zote tengeneza reception kabla mume hajarudi. Bwana asifiwe. Najua hamnielewi. Mume ameondoka asubuhi, anarudi jioni, dera alilokuacha nalo ndilo unalo tu. Anakuja na kuangalia kuoga hujaoga. Kuna wengine mpaka wanaenda mbali, mswaki hajapiga toka asubuhi, hiyo ni saa 10 jioni. Akija akikuongelesha, karibu mume wangu, unasikia mwanaume anaitikia asante. Kwa sababu kinachotoka mdomoni haviendani na uhalisia. Lakini habari gani ile aliyoisema mwinjilisti jana? Umekuja unajua mume wangu masaa yake ya kurudi ni haya. Umeoga vyema, watoto wako umewaandaa vyema kiasi kwamba hawezi kumvuruga mzee. Mzee anakuja anapata sehemu yake ya kupumzika. Unapata fursa, unazungumza naye mawili matatu. Hivi hiyo ndume itatoka ikacheze karata? Najua mnielewi, lakini kama una changamoto kwenye ndoa, ninakupa siri hapa kwenye viwanja hivi. Nenda kaanze kufanya mazoezi nyumbani mwako. Bwana asifiwe. Iko siku utamwambia Mungu asante kwa ajili ya mikutano iliyokuwa ikiendelea hapa Mbuyuni. Oga mapema, jiweke tayari kumpokea mwenzi wako. Akifika aone nyumbani. Akifika nyumbani mpokee kwa maneno ya hekima na busara. Wengine wana maneno mabovu. Ndio umerudi naona. Sasa jamani, unajua hata nilichokutana nacho huko. Hata kama, ngoja niwape siri, hata kama ametoka kwa mchepuko na unajua ametoka kwa nani? Kwa mchepuko, mpokee kwa maneno ya upole na ya hekima ya kumpetipeti. Bwana asifiwe. Sasa we ukija unakomaa, komaa, hatorudi, ataendelea kukaa huko huko. Kamchepuko, ngoja niwaambie, mchepuko siku zote wanajua habari ya customer care. Ulishakuta mchepuko anamfokea mme? Hakuna kitu kama hicho. Pale ndio wao wanabembeleza kama nini, kiatu atamvua, soksi atamtoa, kwa sababu anajua kuna sehemu lazima nichune. Wewe umeolewa, umekaa, unajua mimi nilishatosha. Utatosha, watakuwepo wa kumtoshea. Ninakupa siri jioni ya leo. Unataka ndoa yako idumu, rudi kwenye familia yako, mfanye huyo jamaa aamini hakuna mwanamke mwingine tofauti na wewe. Biblia inasema mume husema Binti za wanadamu ni wazuri, lakini wewe umewazidi wangapi?
Wote.
Sasa utawazidije? Mtu wa kumzidi ni yule ambaye unajua nimetoka kwa mchepuko, lakini ninaingia ndani moja, unanihudumia kana kwamba haujui lolote lilokuwa linaendelea. Bwana asifiwe. Haya, mimi sipo hapo. Haya, ukidumu kuyafanya utamsaidia mwenzi wako kupaona nyumbani kuwa mahali pa mvuto. Nguo nzuri, nywele zilizochanwa vizuri, mwili unaoonekana vyema unaleta burudiko kwenye moyo wa mume. Usimpokee mume wako kwa mahitaji. Amefika jioni tu ndo amekaa, mboga haipo. Jamani, nimerudi huku, muda mwingine huenda nimekuja, hata nilipokwenda kutafuta fedha sijafanya nini? Sijapata. Ninafika mlangoni umeshaanza kunirushia madongo, mboga hamna, hujaacha hela. Unaomba hela, unaomba chakula, umeacha hela ya chakula hapa. Halafu hiyo ndume ikienda kuangalia karata ije saa 4, unataka maombi yapi? Pendekezo nalokupa jioni ya leo, ukienda nyumbani mpe heshima mume wako. Bwana asifiwe.
Amina.
Hata kama umebanwa kiasi gani, angalia huyu mzee, mahitaji. Niliwaambia siku moja, ngoja niwape siri, usimpe mahitaji mume wako usiku anapotaka kulala. Tutakufa mapema. Badala yake unamwambia saa ngapi? Asubuhi asubuhi, akili imeshakaa sawa. Bwana asifiwe. Mwamshe mapema mapema hapo. Sasa baba, jana kuna yule nani wa kodi alikuja, lakini alipokuja nilimwambia hivi na hivi na hivi, kwenye kazi zako huko mimi naendelea kukuombea, Mungu akijali walau hili jambo. Mwanaume naye anafurahi. Na kuna namna ya kufikisha mawasilisho ya matatizo nyumbani.
Amina.
Usikurupuke tu. Kodi wamekuja wamesema wanadai kodi. Usifanye hivyo. Nenda kwa upole na kwa hekima. Naye anajua kwamba kuna kodi inatakiwa. Muda wangu naona kwenda speed, lakini najitahidi kwenda kwa speed. Mtie moyo mume wako. Natamani malizie hili jambo. Mtie moyo mume wako. Hii wanapenda kutumia lugha moja ya Kiingereza, Wakorino wanasema power of encouragement. Yaani ngoja nikwambie, mwanaume yeyote anatamani kutiwa moyo kama wewe unavyotamani kutiwa moyo. Na ngoja niwaambie kwa nini inafaa kutia moyo. Anapotafuta anakutana na mengi, hata kama kakosa kwa siku hiyo. Wanawake wengi huwa tunatamani mwanaume si ameenda kutafuta, akirudi arudi na nini? Anaweza akarudi hana. Siku ya kwanza hana, siku ya pili hana, siku ya tatu hana. Katika mazingira yoyote yale, ugumu anaokutana nao ni mkubwa. Unataka kuinusuru ndoa yako, pendekezo nakupa jioni ya leo, mtie moyo mume wako. Bwana asifiwe.
Amina.
Mtie moyo, mwambie mume wangu usijali, tutapata. Kuna kaunga hapa kalikuwepo kwa jioni ya leo, nadhani tukoroge uji tunywe tulale, inatosha. Maneno hayo unapomwambia mume na akaona unafanya, moyo wake unaburudika kuliko kuanza kumsimanga. Hey, haya umeenda huko leo tena umerudi mikono mitupu, kwa hiyo ulitegemea sisi tunakula nini hapa? Alafu unayasema hayo mbele ya mtoto. Mwanaume akijiangalia, we naye mwanaume suruali tu, kaa chonjo, utaachwa. Siku zote usicheke kazi ya mume wako. Kwa sasa hiyo kazi ndiyo inayowalisha na kuwatunza. Kuna mwanamke mmoja, kila siku mwanamume alikuwa akirudi, mwanamke ni kubeza tu, ni kubeza kazi, ni kubeza, ni kubeza. Alikuwa anajiunga na hawa wanaofanya hizi mnaita marketing, Kiswahili tunahitaji. Yaani kama hizi bidhaa za Forever, mnazijua? Yaani kama watu wamezalisha bidhaa alafu wewe unachukua kazi yako ni kuzipeleka kwenye kuzifanyia masoko. Lakini huyu mama kila akirudi ni kubeza tu. Ikaenda mbali, huyu mwanamke akaona hakuna kitu hapa. Taraka. Mwanaume akaenda alipokuwa anafanyiwa, anarudi nyumbani amechoka, ameumia na kazi, badala ya kutiwa moyo ni kusimangwa. Baadaye akapanda cheo akawa mtu mkubwa. Na kwa sababu huku ndoa ilishakufa, akaolewa mwanamke mwingine. Huyu mwanamke analalamika kila siku, yule mwanamke wa kwanza, mimi nimepambana na huyu mwanaume alafu ameniacha amekwenda kuoa mwanamke mwingine. Nani alikuacha? Na wako wanawake wengine tumeyafanya hayo pasipo kujua. Kaa ukijua siku zote Kwamba kama hatutakosa, tutakosa akina mama kuwatia moyo waume zetu. Kila saa mume akirudi anakutana na maneno ya kejeli. Ni hatari kwa mume wako. Kuna muda kwa sababu ya utafutaji, mume anakutana na majanga mengi, anatamani walau kumpata mtu atakayeweza kusikiliza matatizo yake. Ni ukweli huwezi kuwa jibu la kila kitu anachokihitaji. Na ngoja niwape siri, mwanaume huwa hataki majibu. Mara nyingi anachotamani umuelewe. Yaani amekueleza matatizo yake, kuwa na sikio la kusikiliza. Anatamani ujisikie kama anavyojisikia yeye. Sio kukimbia tu. Anakueleza wewe ulishakimbia. Sasa na mume ili akueleze vizuri, inabidi usiwe unanuka jasho, umekaa naye hapo, ulishaoga, umetulia, na yeye ana fursa njema ya kukusikiliza. Ndio maana nikawaambia anapokuja reception namba 1, hakikisha akikutana na wewe ni mvuto wa kufanya akae asikilize. Sasa muda mwingine akikuangalia usoni anaona matatizo, akijiangalia na yeye anasema hapa sio penyewe kwenye kibao cha karata. Akamueleze mwanaume mwenzake. Ninamalizia kwa kusema maneno haya ili niruhusu mambo mengine yaweze kuendelea. Mume siku zote atakapokuhitaji atakueleza jambo. Atakapokuhitaji kukueleza jambo, wewe msikilize na onyesha kujali. Usimkatishe tamaa kwa majibu yako. Na kama hataki kukueleza jambo lililomsibu, usimchokonoe chokonoe. Muda mwingine wanaume tumeumbwa hivi, tunakomaa na matatizo yetu. Muda mwingine nikikwambia sana matatizo yangu utanidharau. Kwa hiyo muda mwingine tumeumbwa hivyo, ili nilinde wanaume wangu kuna mambo sitakwambia. Siri ni moja. Suruali ina mifuko mingapi?
Miwili.
Angalia, kuna huu hapa. Alafu tuko pamoja? Kwani huu mmeona umefungwa huu? Na huu haujafungwa. Alafu kuna mfuko huo unakaa hapa nyuma, una kishikizo au una zipu? Kwa wanaume si mambo yote yanakuaga hapa, kuna mambo yanakaaga kwenye mfuko, unafunga zipu namna hii. Sasa usitake kuchokonoa, ayatoe huku ayaweke hapa. Ukishaona kuna shida na mume hataki kukuambia, tulia, kwa sababu kuna jambo analopambana lake kusikiliza, kuthibitisha wanaume wake. Bwana asifiwe. Tulia, usitake kuchokonoa chokonoa. Hey, hataki kuniambia huyu naye umeshaenda kwani huko ofisini kuna shida gani? Taleta matatizo duniani. Bwana awabariki.
Amina.
Mwanaume mmoja alimwambia mke wake, na hili ndilo ninalotamani kuambia tunapoachana, kama ungalipoteza imani yako kwangu, hakika huenda ningeisha kufa. Lakini kwa kuwa bado unaniamini, hakika nao kwambia nina uwezo hata wa kuibomoa dunia.
Wow.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama ungalipoteza imani yako kwangu, nisingekuwepo. Lakini kwa sababu kwenye hatua zote umeendelea kuniamini, na ikiendelea hivi, ninakuhakikishia hata dunia ninafanya nini? Ninabomoa. Sasa wewe wa kwako wewe unamwambia yapi? Bwana awabariki.
Amina.
Tusimame tuombe. Kesho nitamalizia mambo kadhaa, yako karibu mambo 10 yaliyosalia kwa kina mama, ambayo inabidi tukiyatumia hayo yatatusaidia kurekebisha ndoa zetu na kuzifanya ziwe zenye afya. Unahangaika na ndoa yako, unahangaika na mume wako, unahangaika na mke wako. Ninatamani jioni ya leo nikupe jibu moja. Hakuna mwingine yeyote isipokuwa Yesu wa Nazareti aliyekufa kwa ajili yako. Katika yote haya tutakayofanya, haya yote tuliyozungumza, kama siyo Yesu kusimama, huenda tusifike kokote. Bwana atubariki na neema yake iwe nyingi kwenye ndoa zetu na familia zetu, kwa jina la Yesu, amina.
Amina.
Mwenyezi Mungu, asante kwa ndoa zote na familia zote. Kaa na watoto wako kwa haya tuliyojifunza, yatoshe kurekebisha ndoa zetu na kuzifanya kuwa vituo vya furaha na amani, kwa jina la Yesu, amina.
Amina.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.